Idi Mbaraka kwa kila mmoja wetu. Waheshimiwa sana viongozi wetu wa BAKWATA mkoa wa Iringa, upande wa kina baba, upande wa kina mama, waumini wenzangu, wana Iringa wote, Idi Mbaraka kwenu. Nimesimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa, kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu, ametujalia tumeweza kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa amani, na leo tumekuja kuhitimisha kwa amani. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kama walivyoendelea kusema viongozi wetu wa dini, katika kipindi chote cha mfungo kila mmoja wetu alikuwa karibu na Mwenyezi Mungu kwa kufunga, kwa kuswali na matendo ya huruma kwa wenye uhitaji. Na hayo ndiyo maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninachokiomba kwenu kwamba tumejikumbusha, tumekumbushwa, tumekumbushana ni namna gani sisi Waislamu tuishi katika hii dunia. Ninaomba matendo haya mema yaendelee kwa muda wote kuanzia sasa mpaka Ramadhani ijayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hufurahi zaidi kuona waja wake tunatenda yale ambayo anategemea tutende. Ndugu zangu Waislamu, tuendelee kupendana, tuheshimiane, tusikilizane, tusemezane kwa upole kama dini yetu inavyotuamrisha. Tunazo changamoto nyingi katika hii dunia, lakini ninayo imani kama wote tutapiga goti na kumlilia Mwenyezi Mungu, majawabu yatapatikana. Tuna mitihani mikubwa katika hii dunia yetu. Mpaka sasa tunahangaika. Kuna mambo ambayo kwa kweli yanatendeka katika dunia hii hayampendezi kabisa Mwenyezi Mungu. Tumeona swala zima la unyanyasaji, mauaji, ubakaji, ndoa za jinsia moja, ni vitu ambavyo kama tutavifanya sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu ametuelekeza katika aya yake, tutakuwa mbali naye. Ninaomba sana tukemee matendo haya, na kama wapo miongoni mwetu, ninawaomba sana, hebu tumrudie Mwenyezi Mungu. Hasira zake kwetu hatutaziweza, ghadhabu zake hatutaziweza. Kwa hiyo ninaomba sana viongozi wa dini, kila wakati katika ibada zetu kemeeni, tukumbushane. Sisi serikali tuko imara, tutachukua hatua wakati wote kuhakikisha kila mmoja wetu anaishi kwa mustakabali wa maagizo na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa sheria zilizowekwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawatakia Idi njema, na mimi pia nawatakia Idi njema. Tunapoenda kusherehekea siku za Idi, leo ni furaha, lakini furaha iliyopitiliza, furaha kupita kiasi, tutamkasirisha Mwenyezi Mungu. Twende tukale vizuri, twende tukasalimiane, twende tukatembeleane, lakini tujihakikishe muda wote tunatenda matendo yaliyo mema, tunafanya mambo yaliyo mema yanayompendeza Mungu, nikiamini baada ya siku mbili au siku moja kesho kuna wengine tutarudi katika mfungo. Basi ninawaombea mfungo mwema kumalizia sita, na wale wanaolipa waweze wakaendelea vizuri wakamaliza vizuri. Ofisi ya mkuu wa mkoa muda wote itakuwa wazi kushirikiana na viongozi wa dini kuhakikisha kwamba yale mambo mema yanaendelea katika mkoa wetu wa Iringa. Ninachoomba tuendelee kuwa wamoja, tusiachane, tusibaguane, tusinyanyasane, tusikimbiane, tushikane mkono. Sisi na wenzetu wasio Waislamu wote ni waja wa Mwenyezi Mungu, tukapendane. Tunapopendana ndio kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Lakini niwakumbushe kama mzazi, kama mlezi, malezi ya watoto na familia. Tunapata mitihani mingi kwa sababu wazazi tumesahau jukumu la kulea familia. Wakina baba nyie ndio mnaotulea sisi, wake zenu, dada zenu, watoto zenu. Ninaomba mkawe wakali na mkasimame kweli kweli kwenye malezi ya familia. Watoto wengi wanaharibika kuanzia ngazi ya nyumbani, ngazi ya familia. Anapoenda shuleni na kwenye jamii tayari anakuwa na chembe chembe za kuharibikiwa. Ninaomba sana mwende mkakemee haya matendo maovu ya watoto, matendo maovu ya mtu yoyote katika jamii, ili tuwe salama. Lakini niwaombe sana Tuweke mustakabali mzima, tukae tuzungumze Waislamu ni namna gani tutaendeleza vyuo vyetu, watoto wetu wapate elimu ya Qur'ani ambayo wakiimeza watakuwa na hofu na woga wa Mwenyezi Mungu. Mimi niko tayari kushirikiana na timu ya maandalizi tuweze kuona vyuo vilivyopo tunaboresha vipi, vile ambavyo havipo tunavipeleka vipi, ili hawa watoto wapate elimu zote mbili, waweze kuwa watoto bora katika Iringa, watoto bora katika Tanzania. Mwisho kabisa ni kazi, ndugu zangu. Haya yote tutayafanya, matarajio mema tutakuwa nayo, lakini kama hatufanyi kazi, basi kila siku tutakuwa watu wa kwenye kulaumu. Mheshimiwa Rais anaweka mazingira mazuri sana katika kila mmoja wetu afanye kazi, na mimi muda wote na viongozi wenzangu mkoani tunajitahidi kufanya hivyo. Naomba tuchangamkie fursa kadri Mwenyezi Mungu alivyokujalia, ikiwa ni biashara, ikiwa ni ofisini, ikiwa ni wapi, hakikisha unaifanya kwa nguvu zote, na kwa kufanya hivyo utakuwa unatekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufanye kazi. Basi niwashukuru sana, niwatakie Idi njema. Asalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.